Tunaendelea na kama tulivyokutangazia kwenye mitandao yetu ya jamii na kwenye matangazo yetu kwamba leo tutakuwa na mkurugenzi wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP David Kafulila. Tayari tunaye hapa studioni kwenye takriban dakika 45 hivi za mahojiano maalum. Tutakuwa hapa kufahamu hali jinsi ilivyo, nini kinaendelea, lakini pia hali ya ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma katika miradi, biashara na huduma mbalimbali za wananchi. David Kafulila, karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa nayo kwenye matangazo yetu.
Nashukuru sana pia.
Naam, kwa kuanzia tu kwa wale ambao pengine wamepitwa na mambo, hii ni taasisi ambayo haijakuwepo kwa muda mrefu, na hivyo basi watu wanahitaji kuifahamu zaidi na nini ambacho inakifanya kwa Watanzania.
Yeah.
Tuanzie hapo kabla tujaendelea.
Yeah. Kwa kifupi ni kwamba kituo cha ubia au PPP Center ni kituo ambacho kimeanza mwaka jana na kwa kimeanza chini ya awamu ya sita, ingawaje kwenye sheria kilikuwepo tangu mwaka 2014. Mabadiliko ya kwanza ya sheria ya ubia yalifanyika mwaka 2014 na yalipelekea uanzishwaji wa hiki kituo, lakini kituo hakikuweza kuanza na kimekuja kuanza miaka 10 baadaye, kwa maana ya mwaka 2024, baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuona kwamba sasa ni wakati wa kuweka mkazo na nguvu zaidi wa kuhakikisha kwamba sekta binafsi inatoa mchango wa kutosha kwenye ujenzi wa uchumi wa kisasa ambao anaujenga katika kipindi hiki ambacho amekamata usukani wa taifa letu. Kwa hiyo kituo hiki kimeanza kwa sababu hiyo, kimeanza mwaka jana, lakini vile vile kazi yake kubwa ni kusaidia mamlaka za serikali kuweza kustructure miradi ya ubia kati yake na sekta binafsi kwa ufanisi zaidi. Kustructure kwa maana ya kwamba kutengeneza mikataba, kufanikisha ufikiwaji wa mikataba ambayo ina maslahi kwa umma, mikataba ambayo imehusisha utaalamu wa kutosha, kwa sababu moja ya changamoto duniani kote katika maeneo haya ya mikataba ni ule kupata mkataba ambao una ubora, ambao una ufanisi kwa pande zote mbili. Kwa kazi yetu kuu kabisa ni kuhakikisha hilo, na ya pili sasa ni hiyo ya kujenga uelewa kwa mamlaka za serikali na umma wenyewe. Umma wenyewe kupatia uelewa, kwa sababu hiki kinaitwa public private partnership. Neno public maana yake ni watu. Kwa hiyo ushiriki wa watu kujua kwamba nchi yao inajadili mkataba na nani, mkataba huo utakapofikiwa utakuwa na nini, ni kitu muhimu. Kwa kazi moja ya kazi yetu ni kuhakikisha kwamba umma unaelewa kwa sababu hiyo. Lakini vile vile kazi yetu hiyo ni kujengea uwezo mamlaka za serikali. Kwa kuna kujenga uwezo kwa mamlaka za serikali kuelewa kuhusu ubia, kujenga uelewa kwa wadau wa maendeleo, taasisi za ndani, taasisi za nje kuhusu masuala haya ya ubia, kujenga uelewa kwa umma hususani wanahabari, jamii ya kiraia, viongozi wa dini na kadhalika. Wote hao wanatakiwa kupata uelewa sahihi kuhusu masuala haya. Kwa kazi yetu kubwa ni hiyo ya kwamba tunahusika na kusaidia mamlaka za serikali kuchakata taratibu za miradi ili kufikia miradi ambayo ina thamani kwa umma na ina thamani kwa mwekezaji, kwa sababu ni ubia. Kwa hiyo ni win-win, mwekezaji apate anachostahili, umma na serikali ipate anachokistahili.
Kwa sasa ni miradi gani ambayo imekuwa katika kipaumbele ya utendaji wenu?
Nafikiri kwenye hilo naweza nikazungumza vitu viwili. Ya kwanza ni kipaumbele cha serikali kwa mazingira ya sasa na huko tuendako ni eneo la miundombinu, ndio kipaumbele. Kwa hiyo tunaangalia zaidi sekta ya miundombinu. Nikizungumza sekta ya miundombinu, nazungumza sekta ya barabara, sekta ya viwanja vya ndege, sekta ya bandari, ndio sekta hiyo, sekta ya reli, ni reli, barabara, bandari, viwanja vya ndege, umeme. Kwa sehemu kubwa ndio miundombinu ambayo serikali inaitazama, na kwa sababu kubwa kwamba ni miundombinu inachukua sehemu kubwa ya bajeti ya serikali tunapokuwa tunajenga uchumi. Kwa hiyo lakini hata hivyo sekta zote kwa mujibu wa sheria hakuna inayoachwa, kwa maana ya kwamba muundo wa sheria ya ubia haulazimishi mwekezaji kusubiri mradi utangazwe na serikali ndipo ashiriki, na badala yake mwekezaji anaweza akaja akaleta yeye pendekezo la kufanya mradi fulani, kwamba navyoona mnavyoendesha shirika la reli la SGR, mimi naweza nikaendesha kwa ubora zaidi kuliko mnavyoendesha ninyi. Kwa akaleta pendekezo na hatimaye akafikia makubaliano na serikali, akapata mradi huo kwa utaratibu wa ubia. Navyoona mnavyoendesha hata treni ya mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, Kigoma mpaka Mwanza, amini Dar es Salaam mpaka Mwanza, naona kuna foreni kubwa ya watu wanataka kusafirisha mizigo lakini hawapati huduma kwa wakati. Mimi niko tayari kuleta kichwa cha treni na mabehewa niendeshe katika reli yenu, ni sheria inaruhusu. Kwa hiyo katika muktadha huo ni kwamba iwe kwenye serikali za mitaa kwamba ninaona mna mpango wa kujenga stendi, lakini mimi nafikiri mimi nikijenga hii stendi mnaweza mkapata zaidi na mimi nikapata kama mwekezaji.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akatekeleza. Kwa hiyo kuna miradi midogo midogo kama kujenga stendi, kujenga parking, kujenga hostel, ni miradi midogo midogo ya kawaida ipo. Lakini kuna miradi hata ya taka kwenye maeneo ya mijini hapa ni miradi ambayo inavutia uwekezaji. Lakini kuna miradi kwenye sekta ya maji, kuna miradi kwenye sekta ya elimu, kuna miradi kwenye sekta hizo zingine ambazo nimezungumza kama za umeme, iwe kuzalisha umeme, iwe kusafirisha umeme, iwe kusambaza umeme. Sasa hii sheria ya PPP kupitia utaratibu wa unsolicited inaruhusu mwekezaji kuja yeye mwenyewe kuanzisha pendekezo na akafikia kupata mradi husika na serikali bila kusubiri serikali itangaze zabuni, bila kusubiri serikali itangaze ndipo yeye aone fursa. Chungulia fursa, unaiona jinsi tunavyoendesha jambo fulani kama serikali, tuna ufanisi mdogo, pengine hatupati sawasawa ambacho tunachokistahili, na wewe kama private unaweza ukapata ukafanikisha. Unaweza ni fursa ya wewe kwa sheria ya ubia kuja na kuleta mapendekezo hayo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ninaweza nikakizungumza. Na miradi ambayo kwa mfano sasa hivi tunaendelea nayo, kuna miradi ukienda hapa Ubungo East Africa Logistic ni mradi wa ubia ambao utavuta biashara kubwa hususan kati yetu na China. Lakini pia ukienda Kariakoo kuna business complex kubwa kuliko zote ambayo imejengwa, iko almost 100% inakaribia 100% kukamilika. Lakini ukienda bandari ya Dar es Salaam kuna Adan wanahusika na container pale, kuna DP World wanahusika na management kwenye gati ya kwanza 0 mpaka ya 7. Kwa hiyo kuna lakini vile kuna miradi ambayo inaendelea katika hatua tofauti tofauti ya ujenzi wa hoteli Kilimanjaro pamoja na Dar es Salaam. Ni ujenzi wa hotel kwa lengo la kuhakikisha kwamba abiria ambao sio lazima waende umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma hiyo, wanaweza wakapata huduma hiyo hapo hapo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni listi ya miradi yote iko takriban 74. Kwa hiyo siwezi kuzungumza yote.
Sasa tunafahamu kwamba miradi iko mingi, lakini umezungumza kuhusiana na uwazi kwamba umma wenyewe ujue kile ambacho mnakifanya, lakini imekuwa ni kinyume chake.
Yeah.
Mambo yamekuwa yakifanyika kwa siri. Kwa mfano hapo umegusia DP World. Mkataba wa DP World awali haukuzungumzwa, haukuwekwa wazi. Baadaye imekuja ilikuwa kama ni kitu ambacho kimefichuliwa, kimevuja hivi, na baadaye ikaleta taharuki, mijadala ikawa mingi, maoni yakawa mengi, lakini ni mambo ambayo yangewekwa wazi pengine tangu mwanzo, wakati mazungumzo yanaanza au wakati mchakato unaanza, mpaka mkataba ama yale makubaliano yanafikiwa, pengine kusingekuwa na taharuki kiasi kile kwa umma. Sasa unaposema kwamba mnajitahidi ama mnafanya umma ujue kile mnachokifanya, unamaanisha nini wakati mikataba kama hii imekuwa mkiingia kwa siri bila wananchi kufahamu?
Moja, mikataba haingiwi kwa siri. Inawezekana pengine ni uwezo wetu tu wa kufuatilia taarifa unatofautiana. Serikali inatoa taarifa nyingi sana karibuni kila siku, lakini ni Watanzania wangapi ambao wanafuatilia hizo taarifa kwa kina? Ni changamoto bado. Kwa hiyo hakuna mkataba ambao unaingiwa kwa siri. Lakini pili, Pengine aina ya mradi ule ambao DP World na serikali iliingia, labda pengine ulikuwa wa aina tofauti ambayo haijazoeleka. Kwa maana gani? Sheria ya ubia inasema kwamba serikali inaweza ikaandaa mradi, ikapeleka sokoni, ikashindanisha, ikapata mbia, akatekeleza. Au mbia kwa maana ya private anaweza akaja akaleta pendekezo akapata mradi, ameni, akaleta pendekezo likachujwa akapata. Au serikali inaweza ikamnunua mbia, yani ikamuengage mbia, inaweza ikaingia majadiliano na mbia moja kwa moja kama direct negotiation au single source kwa utaratibu kama huo, au special arrangement. Sasa utaratibu wa DP World na serikali ulikuwa ni special arrangement. Sasa special arrangement maana yake nini? Yaani utaratibu maalum maana yake ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa yafanyike katika umaalumu kinyume na baadhi ya vifungu vya sheria. Kwa mfano, kwenye mkataba wa DP World palikuwa na panahitaji majadiliano ya serikali mbili. Sawa. Kwenye sheria ya PPP inazungumzia serikali na private, haizungumzii serikali na serikali. Sasa hiyo ndio ilikuwa center ya mjadala kwamba kwa nini serikali hizi mbili zinajadiliana kuhusu huu mradi mmoja. Haijazoeleka. Imezoeleka kama kuna wawekezaji kutoka Marekani ni serikali na kampuni ya Marekani ya bali amini, kama ni Canada, ni Norway, sawa. Kuna wawekezaji wanataka kuwekeza hapa kwenye gesi, wanatoka Norway, wanatoka Uholanzi, wanatoka wapi? Hatuingii majadiliano na serikali na serikali. DP World ilikuwa ilianza na serikali, government to government negotiation. Sasa hiyo kwenye sheria ya PPP ipo section namba 2 inasema ni special arrangement. Kuna baadhi ya vitu vinafanyika katika hatua hiyo. Sasa kuwepo tu kwa mjadala, sawa. Nimekuwa nikiwaambia watu kwamba kuwepo tu kwa mjadala tafsiri yake ni kwamba kuna uelewa wa watu, kwa sababu unaweza ukajiuliza ni mikataba mingapi ambayo imesainiwa haijawahi kuwa na mjadala. Ni mikataba mingapi? Ni kwa maana kwamba huu wa ubia
Lakini mjadala huo umeanzia wapi Kafulila? Kwa sababu mjadala ulianzia baada ya watu kuona ule mkataba ukisambaa mitandaoni, wakati huo walikuwa bado hawajasikia kutoka upande wa serikali.
Nafikiri serikali ilizungumza kwamba inafanya negotiation na mwekezaji huyo, na government negotiation teams zinafanyika na ziara zilifanyika, watu walisafiri na ziara zikafanyika kuhusu mkataba husika. Isipokuwa kuna wakati panakuwa tu na confusion. Nichukue tu mfano mdogo wa Bagamoyo, sawa. Habari tulisambaa tu kwamba Bagamoyo tayari imeuzwa, lakini sasa hata hatua zozote zile
Na hiyo Kafulila pia ndio inayothibitisha, ndio moja kati ya hoja pia ambazo zinathibitisha usiri huo unaozungumza.
hazijafanyika.
Kwa mfano kuhusiana na bandari ya Bagamoyo, awali kulikuwepo na sasa sijui kama mkataba ulisainiwa au ilikuwaje, kwa sababu tulikuja kuambiwa baadaye na rais wa awamu ya 5, Rais John Magufuli, akizungumzia zile terms, namna ambazo zilikuwa irritating, namna ambazo zilikuwa sio salama kwa Watanzania. Na wakati huo hayo mambo ya mazungumzo yanafanyika au hayo mambo yanafikia katika hatua hiyo, Watanzania walikuwa wengi hawajui mchakato unaoendelea. Hivi karibuni pia mjadala wa kuhusiana na ujenzi wa bandari ya Bagamoyo umeibuka, lakini ukiuliza hapa ni Watanzania wangapi ambao wanafahamu nini kinaendelea kuhusu bandari ya Bagamoyo, wengi wanasikia sikia tu na mijadala kama hiyo inaibuka.
Sasa unaweza ukaona kwamba kama wanasikia sikia na waziri wa uwekezaji amekwisha kutoa tamko, kutoa clarification, lakini bado mtangazaji unasema bado mnasikia sikia, na wakati tamko rasmi kabisa lipo kwenye tovuti, tamko rasmi limesambazwa kwenye vyombo vya habari, lakini bado tunasikia sikia.
Sasa
Kwa ndio maana nazungumza kwamba mikataba ya ubia inahitaji kuendelea kuzungumza, kujadili kwa sababu ya aina yake. Bagamoyo hakuna mkataba ulisainiwa, lakini tayari taarifa ilizungushwa kwamba kuna mkataba umesainiwa. Utaratibu wa kusaini mkataba ya ubia lazima mnaanza na upembuzi yakinifu. Mkimaliza upembuzi yakinifu, mwende mkafanye sasa evaluation ya hizo terms. Mkimaliza hapo ndio mwende mkafanye majadiliano. Mkitoka hapo mwende sasa mkasaini. Wawekezaji kuja na lengo au kusudio la kutaka kuwekeza, sio mkataba. Kuna wawekezaji wamesha kuja wanataka kuwekeza kwenye miradi ya kusafirisha umeme, lakini mkataba haujasainiwa.
Adani alikuja anasema anaomba, kampuni ya Adani ilisema inaomba kuwekeza kwenye mkataba wa usafirishaji, kuwekeza kwenye mradi wa usafirishaji umeme. Mkataba haujasainiwa. Hii ni expression of interest. Ni mwekezaji anasema anakusudia, analeta kusudio. Kusudio haimaanishi mkataba kusainiwa. Anakuja kampuni ya Dubai au kampuni ya China inasema ina interest ya kuwekeza kwenye bandari. Kusema kwamba wana interest ya kuwekeza kwenye bandari ya Bagamoyo haimaanishi mkataba kusainiwa. Ni taratibu. Sasa kwa sababu ya umma wetu na kwa sababu haya mambo ni yana taratibu hizo za kisheria, anaweza kaja mwekezaji akasema na kusudio hili, ikatafsiri kwamba tayari mkataba umesainiwa, lakini kumbe ni kusudio la kuwekeza.
Kwa sasa status ya mradi wa Bagamoyo ukoje, Kafulila?
Status ni kwamba ni serikali inaendelea kutafuta wawekezaji wenye interest ya kuwekeza kwenye bandari ya Bagamoyo. Na bandari ya Bagamoyo ina maeneo mawili, kuna bandari yenyewe na kuna eneo lile wanasema ni special economic zone, eneo lile ambalo tunategemea kwamba lijengwe ilikuwe facilities itakayovutia uzalishaji na viwanda katika lile eneo, ili iwe bando ya bandari na hilo eneo la viwanda kwa pamoja. Na kimsingi ule mradi huu ambao thamani yake ilikuwa inafikiriwa kuwa pengine dola bilioni 10, karibuni 90% ya hiyo fedha sio bandari, ni hilo eneo la special economic zone, ni hilo eneo ambalo linafikiriwa kujengwa kwa ajili ya kama industrial park, eneo kwa ajili ya kujenga miundombinu ya viwanda kwa ajili ya urahisi wa viwanda kuzalisha eneo hilo la karibu na bandari. Kwa bandari yenyewe kama bandari ni kama 10% tu ya hiyo figa inayozungumzwa kuhusu huo uwekezaji. Kwa hiyo ni fursa iko wazi na ipo kwenye pipeline kwamba wawekezaji wafahamu kwamba hiyo ni fursa iko wazi kwa mwekezaji yoyote kuja kutaka kuwekeza. Sasa wanapokuja kutaka kuwekeza kwa taratibu zake. Kwa hiyo lakini mpaka sasa hakuna mkataba umesainiwa na mpaka sasa ni fursa iko wazi. Na hii inakupa sasa uelewa zaidi. Unakumbuka wakati wa mjadala wa DP World ilizungumzwa kwamba wakisainiwa mkataba wa DP World na serikali hakuna mwekezaji mwingine atakayeruhusiwa kuwekeza kwenye bandari yoyote ile. Nafikiri unakumbuka. Sasa katika mantiki tu ya kawaida, hivi leo unavyosikia kwamba serikali inatafuta mwekezaji kwenye bandari ya Bagamoyo, bandari Tanga, Mtwara na maeneo mengine, hauoni kwamba kuna hiyo changamoto. Lakini yote kwa yote ni kwamba ni jambo jema watu kujadili. Ni jambo jema watu kujadili na wanapaswa kuendelea kujadili kwa sababu haya ni masuala ambayo yanahusu nchi yao, na kwa hiyo wanapokuwa wanajadili hata kwa kukosea ni muhimu, kwa sababu kuna wengine hawajadili hata kwa kukosea. Kwa hiyo hata wakijadili kwa kukosea ni sisi ni muhimu ili kusudi tuweze kuclarify na kujenga uelewa wa umma, na umma uwe pamoja kwenye safari ya serikali yao ambayo wameiamini kuleta maendeleo ambayo wanayatarajia.
Ni changamoto gani ambazo PPPC zinakutana nazo hasa katika mchakato mzima wa kuleta ubia baina yake na sekta binafsi?
Of course changamoto ni za kawaida, kwa maana ya kwamba inabidi kujenga uelewa wa mamlaka ya serikali ambayo inaingia mkataba husika, lakini pia kujenga uelewa wa mwekezaji ambaye anakuja kuwekeza, lakini pia kujenga uelewa wa umma kuhusu uwekezaji huu ambao unafanyika. Kwa mfano kuna wakati umma unasema ubia ni ubinafsishaji, lakini vitu viwili tofauti. Ubia na ubinafsishaji ni vitu tofauti. Ubia hauhamishi ownership, hauhamishi. Ubinafsishaji unahamisha ownership, unahamisha umiliki. Ubia hauhamishi umiliki. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini vile vile kuna wakati unaona kwamba pengine sasa sisi kama labda tumejenga reli na tunaleta vichwa vya treni, tunaleta na mabehewa, kwa nini tupate mwekezaji wa kuendesha shirika? Mtu anaanza umma unaanza kujadili hoja kama hizo kwamba sasa bana tumejenga reli wenyewe, tumeleta vichwa vya treni, tumeleta mabehewa, kwa nini wasema tumlete mwekezaji aje kuendesha? Kimsingi kwenye sayansi ya uchumi, eneo la ufanisi lina sehemu kubwa sana lina sehemu kubwa sana ya sustainability au uendelevu wa mradi husika. Unaona, Tafiti zimefanywa zinaonyesha kwamba kwenye mataifa makubwa 13 duniani, Oxford Review ya 2014 inasema kwamba mataifa makubwa 13 kiuchumi duniani, 25% ya uchumi wao unatokana na efficiency of institution, ufanisi wa kitaasisi. Trust me, kama tungesema to monetize, tutengeneze thamani ya pesa kwenye inefficiency ya taasisi, inawezekana tungeona hasara kubwa sana inatokana na inefficiency. PPP inakuja kuaddress hiyo inefficiency kwa sababu experience.
Kwa hiyo unakiri kwamba tuna changamoto kubwa sana ya ufanisi kwenye taasisi zetu nyingi.
It is true globally, and that's why dunia nzima inaingia huko kwenye kuchukua kuingia ubia kwa lengo la kuvuta efficiency ya private sector kwenye uendeshaji wa programu za serikali.
Unadhani kukosekana kwa ufanisi kwenye taasisi zetu kunatokana na nini?
Nenda Marekani, nimezungumza ni globally, that's why unasikia Marekani wana department ya DOGE.
Tuilete kwenye muktadha wetu hapa Tanzania.
Ndio muktadha huo ni ule ule kwamba ufanisi wa private sector ni mkubwa kuliko public sector. Kwa hiyo kwa address,
Kwa muktadha wetu tatizo ni nini, Kafulila?
nisema ni muktadha wa dunia nzima kwamba efficiency ya private sector ni kubwa kuliko ya public sector, kwa sababu private anaendesha kama yeye anakuwa ana ufanisi zaidi, corporate standard.
Na mimi nataka tuilete hapa Tanzania.
Ndio hapo naizungumza kwamba ufanisi wa sekta binafsi duniani ni mkubwa kuliko wa sekta ya umma duniani. Nenda Marekani, nenda Ulaya yote, na ndio maana umesikia Marekani wanazungumza hiyo department mpya kina Elon Musk ya DOGE. Lengo lake ni inefficiency ya public sector, wanataka kutafuta namna gani ya kuiaddress. Sasa nachokizungumza ni kwamba sababu moja wapo kuingia ubia ni kuleta efficiency. Leo vivuko kwa mfano, hapo Bakhresa akapewa vivuko Kigamboni, sawa, anasafirisha, ufanisi wake ni mkubwa sana kuliko vivuko vya serikali, sawa. Serikali imeokoa fedha ambayo ingenunua vivuko na kuendesha vivuko vile. Private analeta na analipa kodi, kodi anayoileta serikali inaitumia, inafanya maeneo mengine. Kwa kwanza inaokoa fedha ambayo ingeweka kwa ajili ya kuleta hiyo miundombinu. Pili, inapata kodi ambayo sasa inatumika kwenye maeneo mengine ambayo hawezi kuvuta private sector, kwa sababu kwenye ubia tumezungumza siku zote kwamba sio kila sekta inaweza kuvutia ubia, sio kila eneo inaweza kuvutia ubia. Ili ubia uvutike, lazima serikali, mamlaka iwe tayari na private awepo, kwa sababu serikali inaweza ikataka, private kama hana interest, haoni appetite, hawezi kufanya, hawezi kuweka hela yake. Kwa hiyo msingi ni maeneo yote ambayo yanayoweza kuwa na appetite ya private, tuilete private ifanye, ili kusudi tujielekeze kwenye maeneo yale ambayo hayana interest ya private. Kwa mfano, hakuna private anaweza akaleta elimu bora kwa maskini, kwa sababu maskini hawana uwezo wa kulipia. Hakuna private anaweza akaleta ubora wa afya, kwa sababu maskini hawezi kulipia afya bora. Kwa hiyo kwa serikali kuleta uwekezaji wa private kwenye maeneo ambayo private anaweza akavutika kufanya, yeye asiwekeze, anaielekeza fedha hiyo kwenye maeneo hayo ambayo hayana mvuto wa private kufanya, wa mwekezaji kufanya, kama vile ubora wa elimu kwa masikini, afya bora kwa masikini, lishe pengine kwa masikini hususan kwenye mashule. Kwa kufanya hivyo nchi inaendelea kwa sababu inapata nafasi ya kuwekeza kuokoa talents za generation ambayo zingeweza kupotea kwa sababu tu ya lishe, kwa sababu tu hakuna ubora wa elimu, kwa sababu tu hakuna ubora wa afya na vitu kama hivyo. Afa ya maeneo mengine tusishindane nayo. Kwa hiyo huo ndio msingi wa kusema kwamba tunafanya ubia. Managerial expertise, I mean ufanisi wa kimanagement, lakini vile vile technology, kwa sababu private iko na teknolojia kubwa kuliko public sector worldwide.
Lakini katika hilo, kwa nini, swali ni kwa nini inawezekana katika sekta binafsi na sio kwa serikali?
Kwa nini katika sekta binafsi inawezekana na kwa nini kwa serikali haiwezekani? Of course kuna study nyingi ambazo zimezungumza, lakini serikali inaendeshwa kwa urasimu. Yaani urasimu ndio sifa ya kuendesha taasisi za serikali na iko worldwide. Kuna faida na changamoto za urasimu. Sawa. Sasa moja changamoto yake ni huo pengine mchakato mrefu wa kufikia maamuzi, lakini huo mchakato mrefu ni kwa sababu ya kuprotect pengine public interest, lakini kwa upande wa pili inaweza ikawa na hasara ya muda wa maamuzi.
Nilikuwa mkuu wa mkoa pale Simiyu, wakawa wanashindana wanunuzi wa binafsi kununua pamba na ushirika kununua pamba. Ushirika una taratibu zake ndefu kwa sababu ni ushirika. Mnunuzi binafsi yuko sokoni, akiona bei imebadilika anabadilisha pale pale bei, ananunua. Ushirika bidi ukakae kwenye bodi, upitishe vikao na muhtasari, alafu ndio uje ulete. Wakati unakuja kuleta bei mpya, bei pamba imeshanunuliwa yote. Kwa hiyo uharaka wa kufanya maamuzi kwenye sekta binafsi ni mkubwa kuliko kwenye public sector, na kwa sababu hiyo ufanisi wake kwenye sekta binafsi unakuwa mkubwa zaidi. Kwa mfano, Bakhresa ameweka vivuko pale, kitokea changamoto yoyote ile, uamuzi wa kubadilisha pengine injini au chochote kile hauhitaji kwenda hadi kwenye bodi. Inaweza kapigwa simu moja na ikabadilishwa. Public, I mean serikalini inabidi vikao vikae na posho ziliwe na taratibu moja hadi nyingine ifuatwe ili kuweza kufikia. Kwa hiyo
Taasisi unayoisimamia inaweza ikabadilisha chochote kwenye hali hiyo.
inabadilisha sasa kwa utaratibu huu wa kuingiza public sector. Kwa mfano leo pale Kigamboni ufanisi sasa umeongezeka. Sawa. Leo tukipata uwekezaji kwenye eneo la treni kwa mfano, labda kusafirisha mizigo, ufanisi utaongezeka kwa sababu anashindana, ataendana na mahitaji. Leo tunazungumza bandarini pale, bandari ya Dar es Salaam, pamoja na changamoto zote na mjadala wote uliozungumzwa kuhusu DP World, lakini leo bandari ya Dar es Salaam ina perform kwenye rekodi ya miongo kadhaa. Lakini tulijadiliana sana, tulibishana sana.
Sawa sawa.
Leo Adani ana process container pale, ufanisi wa pale ni mkubwa kuliko kabla. Kwa sasa hizi ndizo tija za kuleta ubia kwenye uendeshaji wa maeneo mbalimbali. Umesema vizuri kwamba taasisi yetu tunafanya coordination kuleta uwekezaji katika utaratibu huu, na tunaamini kwamba kadri tunapokwenda mbele serikali itazidi kuokoa fedha nyingi. Chukua tu mfano hapa Ubungo Complex, ile East Africa Logistics Center, zaidi ya bilioni 300 private imejenga, serikali inalipwa. Chukua mfano mdogo tu huo wa hapo DDC, kampuni ya muziki ilikuwa haina chochote, majengo yamechoka, ni kama ni sehemu tu ya uchokora uko pale. Leo imejengwa business complex kubwa ya zaidi ya bilioni 50, itakwenda kubeba wafanyakazi wengi, biashara nyingi, ufanisi mkubwa. Serikali haijatoa senti, lakini serikali inachukua bilioni 2.5 kila mwaka out of zero, from zero to 2.5 billion.
Lakini
Kwa hiyo hiyo ndio modern economy inavyojengwa duniani. Una engage private kufanya maeneo ambayo wewe hulazimiki kufanya, na wewe unafanya maeneo ambayo lazima ufanye.
sasa kuna maeneo ambayo mmetangaza kuvutia ubia na sekta binafsi ambayo imechukua muda mrefu na inaonekana kwa kile wazungu wanasema iko on standstill.
Ndio. Yeah.
Kwa mfano mradi wa SGR mtangaza kwamba mnavutia sekta binafsi. Mradi wa mwendo kasi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam, mpaka sasa hivi hatujaambiwa kwamba kama amepatikana huyo mbia, imefikia katika hatua gani. Ni kwamba sekta binafsi haijavutiwa na miradi hii ama pengine bado hamjaweza kuwashawishi kuingia kwenye hii miradi.
Kwanza sio kushawishi, kwa sababu kubwa sekta binafsi anajua biashara. Kwa hiyo ikiwa biashara atakuja tu na atakwambia hapa kuna biashara kwa sehemu kubwa. Na lakini la pili ni kweli kwamba wakati mwingine inachukua muda, na moja ya sababu ya kuchukua muda kwa ajili ya kuperfect. I mean, moja ya sababu ya kuchukua muda ni kwa ajili ya kutafuta usahihi, kwa sababu ujue kwamba unaingia mkataba wa muda mrefu, miaka 12 mpaka 25 mpaka 30. Kwa hiyo lazima vile vigezo zile terms za mkataba mzichakate kwa usahihi, mfanye upembuzi yakinifu, mfanye hizo negotiation kwa ufanisi. Mkirashi mkaingia mkataba mbaya, tutakuja hapa Azam tena kupigana madongo kwamba mmesaini mkataba una matobo 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kuna umakini huo ambao unatakiwa kuchukuliwa mnapokuwa mnachakata hiyo mikataba, badala ya kurashi Kwa ajili ya kupata tu mwekezaji.
Lakini mradi kwa mfano wa mwendokasi njia Mbagala unaonekana barabara yake miundombinu imekuwa tayari kwa muda mrefu, lakini bado mabasi hayajaanza kufanya kazi na kumekuwa na ahadi nyingi mpaka sasa hivi hazijatekelezwa.
Ndio. Nafikiri kwenye upande wa mwendokasi nilipata kuzungumza historia yake, walianza kwa muda mrefu, lakini mwekezaji aliyepatikana akawa na utaratibu ambao serikali kwa maana ya DART wakawa na mtazamo tofauti, na jambo la kawaida kwa sababu kila upande unaangalia kwamba huu upande unaangalia serikali itapata nini, I mean umma utapata nini. Upande mwingine unaangalia mimi faida yangu itakuwa vipi. Kwa hiyo ni mradi ambao ulichelewa, lakini baadaye kuna wawekezaji wawili ambao wamekwisha kufanya mazungumzo na DART na michakato imefikia hatua za mwishoni kabisa. Sasa wako kwenye negotiation, wako kwenye majadiliano ambayo kabla ya mwaka huu wa fedha bila shaka watakwenda kusaini, kwa sababu ya
Hivi karibuni msemaji mkuu wa serikali tulimhoji hapa akatuambia kwamba safari za mwendokasi Mbagala zitaanza mwezi wa tatu na mwezi wa tatu unaanza kesho. Sasa kwa maelezo unayotoa inaonekana kwamba itachukua muda, sio?
Kuna vitu viwili viko pale. Kuna mamlaka ya serikali yenyewe ambayo ina mabasi, inanua mabasi na inaweka mabasi yana operate UDART. Lakini kuna mamlaka inayosimamia miundombinu ambayo ni DART. DART ndio wanaohusika na kutafuta private wa kufanya kampuni binafsi za kufanya usafiri huo. UDART wenyewe ni kampuni ya serikali, wananunua mabasi, wanaingiza, wanaya operate. Kwa msemaji wa serikali bila shaka alizungumza katika context hiyo. Kuna UDART ambayo ni mamlaka ya serikali, hiyo sisi
Kwa hiyo UDART inawezekana ikaanza kabla ya hiyo private kuanza.
inawezekana kwa sababu UDART
Sasa watakapoleta watakuwaje tena? UDART ana mabasi yake na huyo analeta tena ya kwake.
nafikiri ni utaratibu tu ambao mwongozo utatolewa baadaye, lakini kifupi tu nitaka tu umma ujue kwamba kuna DART na UDART. DART mwenye miundombinu ndo ambaye anaingia makubaliano na private operator, I mean wenye mabasi binafsi ambao wanaingiza. Huyu UDART yeye ni kampuni ya usafirishaji per se.
Ndio.
Yeye ananunua mabasi, yeye ni kampuni ya serikali, ananunua mabasi kwa hela ya serikali, anayoperate. Yeah, kwa hiyo picha ni hiyo. Nachokizungumza, nazungumza kuhusu DART ana negotiate, anafanya majadiliano na kampuni binafsi kwa ajili ya kununua mabasi, kuyaleta na kuya operate.
Na hawa wawekezaji wawili ni kina nani?
Kwa sasa hivi kwa sababu bado wako kwenye negotiation, nadhani DART wanaweza wakazungumza baadaye wakimaliza negotiation kwamba ni hawa.
Lakini nyie ndo mnasimama pale katikati kurahisisha haya mazungumzo.
Yes.
Inawezekana mnafahamu kwamba hawa watu ni kina nani. Je, wanatoka ndani ya nchi, ni wazawa ama ni nje ya nchi?
Ni kweli kwamba sisi kazi yetu ni kusaidia hizi mamlaka kuweza kupata mkataba ambao ni sahihi, sawa. Kwa hiyo DART wanapokuwa wanafanya mazungumzo au mamlaka ya serikali yoyote inapokuwa kwenye stage ya mazungumzo, mamlaka ambayo inaweza ikazungumza kuhusu uwekezaji husika, mamlaka ambayo inaingia mkataba, kwa sababu PPP haingii mkataba, ya PPP inasaidia kustructure huo mkataba. Kwa hiyo mamlaka husika kwenye muda sahihi itazungumza, na itazungumza pengine baada ya kufikia hitimisho, kwa maana ya bodi ya PPP imepitisha. Wakishapitisha sasa wanakwenda kwamba kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya vetting, na baada ya vetting sasa hapo wanaweza wakazungumza. Yeah. Ni taratibu tu za kisheria kwenye kuchakata mikataba.
Lakini ikiwa tayari umeshatugusia kwamba kuna wawekezaji wawili, pengine Watanzania wanaweza wakawa wanatamani kujua ni kina nani hao.
Yeah. Ndio. Yeah, kimsingi watajua kama nilivyozungumza kwamba mamlaka ya kuzungumza kuhusu uwekezaji sasa waliopatikana na taratibu ambazo zimeingiwa ni mamlaka inayoingia mkataba. Sijui umenipata? Yeah. Kwa Watanzania watafahamu kwamba mamlaka inayoingia mkataba itazungumza sasa tumefikia mwisho. Nilichokisema tu ni kwamba sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa kwenye negotiation, majadiliano ya kuhusiana na uwekezaji huo.
Kwa upande wa kwenye reli kuna wawekezaji wote ambao wamejitokeza mpaka sasa?
Kwa upande wa TRC palikuwa na taarifa za baadhi ya wawekezaji kwamba wangekuwa na interest ya kuwekeza, lakini wanapokuwa na interest ya kuwekeza katika hatua ya kwanza wanabidi wafanye study ya biashara yenyewe.
Hatua ya kwanza unasema nina interest. Hatua ya pili inabidi ufanye sasa upembuzi wa hiyo biashara, na hatua ya tatu sasa una confirm kwamba sasa naweza sasa nika engage na serikali kwenye huu mkataba. Kwa hiyo hapo mnakwenda kufanya feasibility study full, na baadaye mnakwenda kwenye negotiation. Kwa kuna hizo hatua. Kuna hiyo hatua ya mwanzo kabisa ambayo ni kusema tu kwamba nafikiri naweza nikawa na interest, nafikiri naweza nikawa na interest. Hatua ya pili unatengeneza sasa pre-feasibility ambayo itakupa picha ya kwamba unaweza kuwekeza au kuwekeza kwa namba za awali. Ukiona kama namba za awali hazipromise, hazionyeshi kwamba kuna tija katika biashara yako, unaweza ukafikiria tofauti, ema kuwekeza au kutokuwekeza, kwa maana kwenda hatua ya pili ya kuandaa mradi husika. Kwa hiyo TRC ishatangaza fursa hiyo ya kwamba mwekezaji yoyote ambaye ana interest ya kuleta mabehewa au vichwa vya treni cooperate, milango iko wazi. Milango iko wazi kwa sababu ya sheria TRC inaruhusu. Milango iko wazi kwa sababu sheria ya ubia inaruhusu kwamba mwekezaji yote anaweza akaja, na kimsingi wawekezaji mbalimbali wanakuja katika hatua za awali, lakini baadaye akitazama zaidi anaweza akaona kwamba siwezi kuendelea, kama ambavyo anakuja Bagamoyo, kama ambavyo wanakuja kwenye hata baadhi ya manispaa. Watu kuja au wawekezaji kuja kutaka ni hatua ya awali sana ambayo serikali wakati mwingine haioni ulazima wa kutaja list ya kila anayekuja. Wakati serikali inakuwa inataja kwenye hatua fulani, ikifika hatua fulani kwamba sasa this is serious, kwamba tunaweza tukafika naye hatua fulani, na yeye kaonyesha huo utayari wa hatua hiyo fulani. Sio anakuja kuexplore mnamtangaza, mtu anakuja kutazama tu kama inawezekana, na anaanza mazungumzo ya awali. Ukimtangaza sasa mtatangaza wengi sana, kwa sababu watu kuexplore kwa maana ya kujua ABC za projects katika hatua za awali huwa wanakuwa wengi, lakini kimsingi yule anayefikia hatua sasa kwamba iko firm anaweza akafanya decision ni hatua nyingine.
Ambao wamefikia hatua hiyo bado kwa sasa hivi, sio?
Mpaka sasa hivi hatua hiyo bado. Yeah. Ikifikia hatua hiyo maana yake italetwa kwenye utaratibu sasa wa PPP, na kwenye hiyo hatua TRC itatangaza.
Baada ya makubaliano kuingia ya ubia na utekelezaji kuanza, nafasi yenu katika ufuatiliaji wa hii miradi na kufanya tathmini ikoje, hasa katika kuleta yale matunda ambayo mlikuwa mnatarajia?
Sure. Kisheria ya ubia ina kitu kinaitwa monitoring and evaluation, na hii monitoring inafanywa kuanzia uchakataji wa mradi kwa maana ya upembuzi yakinifu mpaka mwisho wa uhai wa mradi. Kwa kama mradi una miaka 30, huu mradi utakuwa monitored, utakuwa unatazamwa kwa muda wote wa miaka yote hiyo kuhakikisha kwamba mwekezaji aliyewekeza ana comply, anaendana na vifungu ambavyo alivisaini kwenye mkataba husika, kwa sababu huwa kuna changamoto ya kwamba mwekezaji anaingia mkataba kwa terms XYZ, lakini akianza kutekeleza anakiuka zile terms. Kwa hiyo kwenye ubia changamoto hiyo imeweza kuwa addressed kwa kuwa na utaratibu ambao unaitwa monitoring and evaluation, na ni monitoring ya uhai wote wa mkataba.
Na hilo likitokea mnafanya nini katikati ya mkataba, yule ambaye ameingia naye ubia anaenda tofauti na makubaliano?
Automatically amekiuka mkataba kwa kwenda kinyume na makubaliano na mkataba aliosaini, ambayo inapelekea kuvunjwa kwa mkataba. Yeah.
Na hizi pia taarifa zinakuwepo wazi.
Yeah, kwa sababu kama mwekezaji amesaini mkataba, Azam amesaini mkataba wa bandari au wa kivuko, akikiuka mkataba tukavunja mkataba, of course hataonekana tena. Na kama hataonekana, maana yake umma lazima ujue kwamba sasa sio Azam tena kwenye vivuko, ni David Kafulila ndio yuko leo. Amekujaje? Ni kwa sababu mkataba huu ulivunjwa kutokana na sababu 1 2 3.
Sasa kumekuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu kupata wawekezaji na biashara kati ya Tanzania na Marekani baada ya rais mpya kuwa na sera ambazo inaonekana ni kama haziipi kipaumbele sana Afrika. Kwa mfano, katika upande wa afya, Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa nchi za Afrika zinazopokea misaada mkubwa sana, misaada mikubwa kutoka WHO, ambapo Marekani, mchangiaji mkubwa wa WHO, ameondoa mkono wake. Amesitisha huduma za mashirika kama USAID na PEPFAR na hatua nyingine ambazo zinaonekana zinaleta wasiwasi kuhusu ushirikiano wetu na Marekani kiuchumi. Kama mkurugenzi wa ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, unauona wasiwasi huo na pengine tunaweza tukaathirika kwa namna gani?
Kimsingi Marekani kama nchi ambayo ina miliki 25% ya uchumi wa dunia, nchi ambayo inaamua mwelekeo wa Benki ya Dunia kwa sehemu kubwa na hata shirika la fedha la kimataifa, ikibadilisha mwelekeo wa kiuchumi, sio Afrika tu, sio Tanzania pekee, ni dunia nzima inahama, inabidi kujiadjust kuweza kuendana na hayo mabadiliko mapya. Kwa hiyo uamuzi huo wa Marekani kuanza kutazama upya namna ya hizo bilateral arrangement mashirika yake na nchi zingine au na taasisi zingine ni maamuzi ambayo ni mjadala dunia nzima, kuanzia Ulaya mpaka China, Afrika na kwingineko dunia, na sehemu yote ya dunia. Kwa hiyo kuna pande mbili. Upande mmoja unatoa wito wa kutazama upya namna gani ya kujenga msingi ambao unaweza ukawafanya mjitegemee zaidi, lakini upande wa pili yatoa mwito wa mashirikiano ya kibiashara zaidi kuliko ya kimsaada. Mahusiano ya kimsaada kimsingi yamekuwa yakipotea siku hadi siku, na hata arrangement nyingi ambazo ni za kimikopo kwa mfano, kati ya hizi nchi ambazo zimeendelea na nchi ambazo hazijaendelea, kutokea mwaka 2000 mpaka sasa imekata karibuni kwa 50%. Kwa hiyo sehemu kubwa mahusiano yaliyopo duniani ni mahusiano ya kibiashara zaidi kuliko ya kimisaada ambayo tungeweza kuyazungumza.
Ndio.
Lakini pia attention ya Marekani kwenye Afrika ilizidi kupungua, kwa maana ajenda ya Afrika kwenye ajenda ya Marekani ilizidi kupungua hata kabla ya Trump mwenyewe ilizidi kupungua, na ilionekana kwamba China inachukua nafasi zaidi kwenye ajenda zake. Afrika kwenye ajenda ya Afrika, China ilizidi kuchukua nafasi zaidi. Kwa hiyo haya yanayoendelea pengine sio ya ghafla sana, kwa sababu palikuwa na hiyo trend ambayo inaonekana.
Umezungumza kuhusu kujiadjust, yani kuanza sasa kufikiri kubadilika na kutafuta namna nyingine ya kuweza kujinusuru na athari zinazotokana na uamuzi huu wa Marekani.
Yeah.
Nini ambacho tunafanya?
Mojawapo ndio hii tunafanya PPP, kwa maana ya kwamba moja ya njia ya kuokoa fedha za moja ya njia ya kujiadjust ni kupunguza matumizi ya kodi na mikopo kwenye maeneo ambayo yanaweza kafanywa na private. Mkifanya hivyo mtapata fedha ya kupeleka kwenye afya ambayo sehemu ilikuwa funded na ilikuwa supported, ilikuwa na support ya Marekani. Moja sehemu ni kupeleka huko kwenye elimu ambapo kuna sehemu ilikuwa pengine inatoka Benki ya Dunia. Marekani akiswitch kidogo tu Benki ya Dunia na yenyewe ina adjust kwa sababu yeye ndio ana veto, ndio anaamua mwelekeo wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo unavyotumia PPP kuvuta mitaji, moja unavuta kodi, kwa unaongeza uwezo wako wa kikodi, lakini pili unaokoa fedha ambazo ungetumia kodi kuziwekeza pale. Hizi zinaweza zikaenda zikawekezwa kwenye maeneo hayo critical kama afya, elimu, maji, ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa yana nafasi ya kupata sapoti kutoka ama Benki ya Dunia au Marekani yenyewe, ambao shifti ya utawala wa Trump kwenye kutazama mambo haya inaweza ikaathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo PPP iko at the center, ubia kati ya sekta ya umma na serikali uko at the center. Na Trump mwelekeo wake kuhusu mabadiliko anayoyafanya, kimsingi anataka makampuni ya Marekani yawekeze zaidi duniani, anataka makampuni ya Marekani yawekeze zaidi duniani, na kwa hiyo fursa za ubia zinatoa nafasi msimamo huo unatoa fursa kwetu kupata hizo investment ambazo yeye anatumia kila namna kuhakikisha kwamba zina kampuni za Marekani zinawekeza Afrika na kwingineko duniani.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ni muktadha huo ambao unatazamwa kwamba Tuzidi kuangalia namna gani ya kujenga uchumi, na kujenga uchumi ni kuvuta uwekezaji, na kuvuta uwekezaji tutaongeza kodi, tukiongeza kodi tutaongeza uwezo wa serikali kuhudumia nchi yake, taifa lake, na kupunguza utegemezi kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Yeah.
Tupo katika maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo kwa mwaka 2050.
Ndio.
Unaiona wapi nafasi ya ubia katika hili?
Yeah, moja ya kitu ambacho kimezungumzwa cross sector na section zote za uchumi ni kwamba sekta binafsi ndio inapaswa kuwa injini ya uchumi, na kwa kufanya hivyo tunaweza tukajenga uchumi mkubwa. Na kwa nini tunasema hivyo? Leo tunazungumza kuhusu umeme utakaotosheleza kujenga viwanda vitakavyojenga uchumi wa dola bilioni zaidi ya 700 kufikia mwaka 2050. Tunazungumza dira ipelekee kujenga ukuaji wa uchumi wa asilimia zaidi ya 8 kwa mwaka kwenda mpaka mwaka 2050. Kutoka wastani wa sasa hivi wa asilimia 5 mpaka 6 kwenda kukuza uchumi wa asilimia 8 na kidogo kwa miaka hiyo 25, inahitaji sekta binafsi ipate msukumo zaidi. Na kwa sababu hiyo hakuna utakachokijadili kuhusu dira ya taifa bila sekta binafsi. Na ukizungumza sekta binafsi unazungumza kwa sehemu, unazungumza utaratibu wa ubia kwenye kuvuta hiyo mitaji. Na tunazungumza kujenga umeme, miradi ya umeme itakayotosha kuwezesha umeme unaotosha watu takriban milioni 120 mpaka 140. Ni umeme mwingi sana. Nilikuwa nazungumza wakati fulani kwamba ukizungumza kujenga uchumi wa dola bilioni 700, unazungumza kujenga uchumi wa mara 1.5 ya Afrika Kusini ya leo.
Ndio.
Takriban mara 1.5 ya uchumi wa Afrika Kusini ya leo. Afrika Kusini ya leo ina megawati zaidi ya 50,000. Sisi tunazungumza megawati 5,000. Kwa hiyo katika miaka 25 ijayo tunazungumza kuongeza umeme mwingi sana ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya idadi hiyo ya watu na uchumi huo tunaotarajia kuujenga. Katika hali ya kawaida hatuwezi kujenga hiyo miradi yote ya kiasi hicho kwa kutumia kodi ya mikopo. Tunazungumza kujenga transmission line kubwa zitakazoweza kufikia maeneo yote hayo ya uzalishaji na watu. Katika hali ya kawaida hatuwezi kujenga kwa kutumia kodi na mikopo. Transmission line kwa mfano, kwa kipindi cha miaka mitatu karibu Mheshimiwa Rais amejenga karibu asilimia 30 ya transmission line kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye maeneo mbalimbali na kwa ajili ya ku strengthen, kuijenga transmission ambayo ina uimara zaidi. Lakini ametumia kodi, ametumia mikopo kujenga. Katika utaratibu wa kawaida tuendako kwa mahitaji makubwa yaliyopo, kodi na hiyo mikopo inaonekana kabisa haiwezi kutosha kuweza kufikia hayo matarajio. Na huo ni uzoefu wa dunia nzima. Yaani huo ndio uzoefu wa dunia nzima. Nenda Ufaransa, kuna miradi lukuki ambayo inafanywa na private na serikali inawekeza kwenye maeneo ambayo private haiwezi kufanya. Nenda Marekani, nenda Uingereza, nenda wapi. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kujenga uelewa ndani ya mfumo wa serikali, ndani ya sekta binafsi, ndani ya umma wenyewe, ili kusudi tuweze kujenga uchumi tunaofikiria. Yeah.
Sasa kwa kumalizia ni swali ambalo linahusu rekodi yako wewe mwenyewe.
Okay.
Miaka kadhaa iliyopita ulishinda tuzo ya whistleblower kwa moja kati ya wanasiasa ambao walikuwa na sauti kubwa sana kuhusu ufisadi na ubadhirifu wa fedha za serikali. Na awali wakati tunazungumza, umezungumza kuhusu kutokuwa na ufanisi kwenye taasisi zetu nyingi. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kutokuwa na ufanisi ni upotevu wa fedha katika taasisi zetu ambao umekuwa ukionekana kupitia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Una nafasi kiasi gani ya kuendeleza rekodi yako ya kuwa na sauti kubwa ya kuibua upotevu wa fedha za umma wa Tanzania?
Ya, nafikiri ni style tu, kwa maana kwamba ulikuwa unaibua ukiwa mbunge. Kuna style ya kibunge ya kuibua na kushughulikia, na sasa huko ni mtendaji. Kuna style ya kiutendaji ya kuibua Na kutekeleza.
Ambapo sasa hivi unatumia staili gani?
Aha, ndio maana nimetaka nianzie huko. Ukikumbuka nikiwa katibu tawala wa mkoa kwa mfano, niliokuwa takriban 2.4 billion kwenye ujenzi wa ofisi, lakini ni style ya katibu tawala kwamba imeitwa fedha 6.4 kwa ajili hiyo, lakini tukajenga ikabaki na tukairudisha. Ni style. Nikiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, ushirika ulikuwa na ujanja ujanja mwingi, kwa udhibiti na bei ya pamba ikapanda, wakapata bei ambayo kwenye rekodi yao ya zaidi ya miaka 40 hawaja kuipata. Ni style. Hapa tupo kwenye ubia, kuna masuala mengi yanayohusu mikataba, na nafasi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba mkataba utakaopatikana mwisho wa siku unakuwa na public interest. Sasa ni style. Kwa hiyo ni jinsi tu utakavyokuwa umekaa na kusave hiyo sehemu, lakini mtazamo ni ule ule.
Asante. Kafulila, nakushukuru sana, asante sana kwa kushiriki nasi kwenye matangazo yetu na tunakutakia kila la heri kwenye majukumu yako.
Nashukuru sana kwa kupata fursa ya kuzungumza na Watanzania kupitia kituo chao hiki pendwa kabisa, na siku nyingine.
Asante sana, shukrani sana. Ni David Zakaria Kafulila ambaye ni mkurugenzi wa ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma PPPC, tukizungumza naye hapa kwenye matangazo yetu na tunakamilisha hivyo.